Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waligani?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kama unavyotuona hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na afya. Alhamdulillah.
E bwana, leo bila shaka umeswali katika masjidi ya Kichangani pale Magomeni kwa imamu wetu Sheikh Walidi Alhadi Kambwambwa Kawamba.
Kawambwa. Naam, leo nimepata bahati ama nimejaliwa kufika katika msikiti wa Imam Mkuu Sheikh Walidi ambao kadhalika alikuwa ni shekhe wa mkoa. Nimepata Ijumaa leo. Alhamdulillah, pale pale.
E bwana, Sheikh Walidi alitoa mwaliko kwa Waislamu wote kuhudhuria siku ya Ijumaa pale Magomeni Kichangani. Lengo likuwa ni kusoma dua kwa yalomkuta, lakini tukiangalia kwa hali ilivyokuwepo pale Magomeni, maaskari walikuwepo wengi. Hiyo yote ni kwamba serikali inahofia Sheikh Walidi angeleta mtafaruku.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulil karim. Mimi kwa mtazamo wangu, bila shaka ndugu mtangazaji au mwandishi wa habari unafahamu kilichotokea kwa Sheikh Walidi. Kwa hiyo kadhia ile na upendo waliokuwa nao wananchi juu ya shekhe wetu Sheikh Walidi ni mkubwa mno, kwa hisia zao, kwa imani zao. Kwa hiyo mimi nahisi serikali imefanya hivyo ili kulinda amani, watu wasije wakaanzisha zogo pale. Kwa hiyo mimi nimebahatika kuswali pale, maaskari walikuwa wengi sana. Wametoa miongozo pale, wameongoza magari, lakini pia ulinzi ulikuwepo mkubwa wa kutosha. Alhamdulillah.
BAKWATA kama BAKWATA wana jiintroduce kwa watu kwamba wanasema wao ndio baraza kuu la Waislamu. Wewe upande wako, kwa elimu yako ya dini, unakiri ya kwamba BAKWATA si baraza kuu la Waislamu ama ni baraza kuu la Waislamu?
Labda ndugu mwandishi, natakiwa kwanza tufahamu BAKWATA ni nini.
Ndio
Ukisema BAKWATA kama BAKWATA sio Qur'ani, kwa sababu kama ni viongozi wa dini au maulama, na pia kadhalika na wenyewe watakiwa waifuate Qur'ani ambayo ndiyo katiba na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukisema ni nini ya Uislamu,
ni baraza kuu.
ukisema ni baraza kuu la Waislamu, linaweza kawa ni baraza la Waislamu lakini linalofuata sheria na mienendo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hapo, basi ni baraza lao.
Tukiangalia kwa hali ilivyokuwepo pale Masjidi Kichangani, masjidi ya Sheikh Walidi, watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumuunga mkono kwa dua, cha kwanza. Cha pili, kwa lengo la kuonesha kwamba yani upendo wao juu yake. Lakini mufti kama mufti alikuwepo, na mufti kuna kauli aliziongea, nadhani hata wewe mwenyewe ulizisikia zile kauli. Wewe kama wewe sasa, ambao ni muumini wa kawaida, si kiongozi, kiongozi kama mufti mkubwa amezungumza vile, kwanza yeye kama kiongozi anastahili kuzungumza kauli zile mbele za waumini wake.
Mimi sisemi na msema vibaya au na mshutumu mufti kwa sababu ndio kiongozi wetu na Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuwatii viongozi, lakini kwa kauli kama zile kwamba watu wasijifanye wafanya dhikri sana, ni sehemu ya binadamu kama alivyokuwa mwenzie walivyomshtumu au kama ni nini, kama namna ilivyotokea. Lakini kiongozi unatakiwa utumie hekima katika kuzungumza na wale unaowaongoza. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kiongozi ni yule ambaye yuwapendwa na watu na watu wanampenda. Sheikh Walid watu wanampenda wengi, tunampenda wengi. Kwa hiyo huyo tumeona ndio atufaa. Sasa zile hisia zetu, ule upendo wetu kwake yeye na elimu yake aliyokuwa anaisambaza, mafundisho yake ni mengi kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo huwezi kudhibiti hisia ama upendo wa waumini kwa kauli kama zile pale.
Kwamba andameneni mtaona ama nini. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi mimi upande wangu.
Kwa hapo umezungumza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kiongozi ni yule ambaye anapendwa na watu. Kwa hiyo na umetoa mfano mzuri kwamba Sheikh Walidi ni kiongozi ambaye anapendwa na watu. Alikuwa si shehe wa mkoa tu, ni shehe kama nini, alikuwa ni kama mufti. Watu wengi walimpenda nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Sasa kuna kauli umezungumza kwamba hapo kiongozi ni yule anayependwa na watu. Sasa hivi ukiangalia kwa BAKWATA kama mufti takriban amejishusha sana na upendo wa watu umepungua. Kwa hiyo mufti kama mufti naye hapendwi sasa hivi. Yeye kama kiongozi tunatakiwa tumfanyeje? Tumshushe, tumpandishe au tumwache na tumwangalie kama tulivyoangalia wengine?
Mufti kama mufti, yeye kwanza ni alimu, lakini pia kwa nafasi ambayo yuko nayo ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata tabu kumjaji kwa sababu ni viongozi ambao tumeambiwa tuwaheshimu. Lakini kwa kuwa ni viongozi haimaanishi kwamba nao hawawezi kuteleza kwenye kuongea hadi kutenda. Kwa hiyo kumshusha ama kumpandisha, hilo anabaki nalo Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi. Lakini uhalisia wa waumini na Watanzania wanaona kazi zilizokuwa na zinafanywa na shekhe wetu Walidi.
Ni asilimia ngapi ambayo imepungua kwa imani ya wananchi kwenye Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA? Kwa wewe ukiangalia, ni kuna mapungufu kiasi gani mpaka sasa hivi uaminifu kwa watu kuamini kwamba baraza la BAKWATA likizungumza kitu fulani nao wanafuata? Kwa sasa hivi, je, kwa hichi kilichotokea waumini watafuata au ndio hivyo wataenda kama wanavyoenda?
Nikikurudisha nyuma ndugu mwandishi wa habari, Sheikh Ponda alishawahi kwenda mahakamani akiwa anadai kwamba BAKWATA sio chombo cha Waislamu wote. Na kwa taarifa zilizotoka ni kwamba alishinda. Kwa hiyo shutuma ambazo ziko kwa viongozi wetu hususan BAKWATA ni nyingi. Hata na Sheikh Mziwanda alishasema watu wengi wanaongea kwamba sijui fitna sijui nini. Naona hata Sheikh Al-Hadi aliyetoka yule alisema kwamba vumilieni kwenye baraza kuna mambo mengi. Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa yanaendelea na jamii naona sio mazuri. Sio mazuri, lakini wanatakiwa waliangalie tena hilo upya. Na Sheikh Walidi kidogo kazi alifanya vizuri katika baraza, na mpaka kuna mmoja akafika pahala akasema Sheikh Walidi ndo aliibeba BAKWATA, sio kwamba yeye ndo imembeba. Kwa sababu ya kazi zake nzuri alizokuwa anazifanya kuunganisha vijana hadi mwanani viongozi wa kidini wenzetu wamesema, kama mzee Upako yule, naona. Kwa hiyo akasema watu kama wale wanapatikana ni mara chache, ni adimu. Faida tumepata nyingi kwa Sheikh Walidi. Naam.
Dakika mbili za kumzungumzia Sheikh Walidi, jinsi ya wewe unavyomjua, jinsi ya wewe unavyomwelewa, jinsi ya wewe uongozi wake ulivyokupendeza katika moyo wako.
Kwanza Sheikh Walidi ni shekhe ambaye hakuwahi kuwa na skendo. Yaani mnamsikiaga pale kwenye darasa zake kwamba yeye ana miaka 30 anasalisha pale Kichangani. Lakini ukitizama huko nyuma toka tumemjua, hizo skendo za tunazosikiaga kwamba watu wanafanya skendo, kuna hili limetokea, kuna kiki. Kwa Sheikh Walidi hilo ni tofauti sana sana. Alafu ukiangalia na namna ya uzungumzaji wake, anaweza kaongea maneno kwenye jamii asiathiri imani ya mtu yoyote na watu wote wakaelewa. Anaweza akaalikwa popote akaenda na akafiti na watu wakatamani aendelee kuongea pale kwa namna anavyoongea. Yaani amejaliwa ule ufikishaji wake ni ufikishaji wenye akili ndani yake. Anaongea kitu mpaka unamuelewa. Akikushauri mpaka unaelewa. Kwa hiyo ni shekhe, yani niseme ni bonge la shekhe.
Dakika mbili za kuishauri baraza la BAKWATA.
BAKWATA naishauri sasa kwenye maamuzi yao.
Wafuatilie, au sio kwamba nawakumbusha tu, sio kwamba nawaelekeza, hapana, nawakumbusha kwamba watambue kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema katika sura ya Al-Hujurat aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fa'altumu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba enyi mlioamini, akikujilieni mpotovu na habari yoyote ichunguze. Kwa nini ichunguze? Ili msije mkawasibu watu mkafanya maamuzi ambayo sio sahihi, mwisho wa siku mkaja kujuta kwa maamuzi kama yale. Na ukiangalia hiyo clip iliyotoka kwamba ndo imeanza machafuzi ya Sheikh wetu Walidi, imetoka kama leo, kesho, kesho kutwa mtu anaondolewa kwenye nafasi yake aliyokuwepo. Hii ni shahiri dhahiri kwamba uchunguzi haujafanyika. Naona na ukiangalia historia huko kuanzia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha alivyosingiziwa kwamba amefanya machafu, zimepita siku nyingi bila wahi, na watu wamesema tumemuona, tumemuona, naona, lakini baadaye huko ndio ikaja kudhibitika bwana, hamna jambo kama hilo, no? Na baadhi ya mifano mingine mingi ambayo ilishatokea kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo BAKWATA na washauri wachunguze majambo ili kufanya uamuzi uliokuwa sahihi katika kubadilisha viongozi wetu, naona na walizingatie hilo, ni jambo muhimu sana.